Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni msururu wa maafisa usafirishaji maarufu kama bodaboda wa vijiji kadhaa vinavyopatikana kwenye kata ya Nanguruwe, wilaya na mkoa wa Mtwara, wakifurahia baada ya kuanza mwaka 2025 kwa neema ya kuwekewa mafuta kwenye pikipiki zao, msaada uliotolewa na Bi Shakira Lenga ambaye ni mdau wa maendeleo. Tukio hilo limefanyika siku ya Januari Mosi mwaka 2025 kwa lengo la kuwasaidia vijana hao kupata kianzio cha kutafuta fedha pindi waingiapo barabarani kusafirisha abiria na mali zao. Faida Online TV tumepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya bodaboda hao ambapo kila mmoja ameonyesha kuguswa na jambo hilo. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nasi.
Kwa jina naitwa Yusuf Sokota, mkazi wa Nanguruwe, nikiwa kama bodaboda. Namshukuru Shakira Lenga aliyotujalia leo hii bodaboda wa Nanguruwe kupata mafuta. Tumepata mafuta, naona tutauanza vizuri mwaka 2025. Basi natoa tu rai yangu kwamba aendelee kutusaidia bodaboda, na sisi bodaboda wa Nanguruwe tuko pamoja naye, tutashirikiana kwa lolote ambalo litakuwa limejitokeza. Kama leo alivyoonyesha ushirikiano, basi na sisi tutaonyesha ushirikiano kwake. Namshukuru sana kwa sababu kupata kwangu mafuta basi amenisogeza kupata kipato ambacho kitaniwezesha kuishi na familia yangu. Kwa hiyo aendelee kutusapoti sana.
Oyo, kwa majina anaitwa Selenje, ni mkazi wa Nanguruwe. Nikiwa kama ni mwakilishi wa wanachama cha bodaboda, tunamshukuru Shakira Lenga. Tunashukuru sana kwa sababu hatukutegemea. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Matajiri wengi sana wana hela nyingi sana, lakini hawakulifikiria ili kutuangalia katika hali moja au nyingine. Lakini dada amejitoa kutugea mafuta ili kuanzia mwaka mwingine na 2025. Kwa rai letu na ombi letu kwamba tusaidie zaidi ya hapa alipotusaidia, na tunamlaiki sana na tunamsupport kwa kila jambo ambalo atalitaka, kwa sababu amejitahidi. Tunamshukuru na tunamwombea kila la heri ambalo yeye analihitaji lifanikiwe. Dua ni kwake, kwa Mwenyezi Mungu amjalie kile ambacho yeye anakitaka kifanikiwe, maanake kufanikiwa kwake ndo sisi tutafanikiwa zaidi ya hapa. Inawezekana leo ametupa mafuta, kesho atatupa pikipiki na zaidi.
Kwa majina naitwa Saidi Emedi na Jumwe, mkazi wa Nanguruwe, kama bodaboda. Namshukuru mamdogo Shakira Lenga kwa kutusaidia kutugea mafuta mwaka mpya kama huu, tumejisikia vizuri sana. Asante sana. Nasikia faraja.
Kwa majina naitwa Abdalla Mkanda, ni mwenyekiti wa bodaboda hapa Nanguruwe. Tunatoa shukrani kwa msaada tuliopata leo. Haijatokea toka tumeanza kazi ya bodaboda kutokea mfadhili akatufadhili kutuletea mafuta kama hivi leo. Mwaka mpya tumeuanza vizuri, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Tunamwombea kila laheri na tunamtaka aje hapa kwenye bodaboda siku yoyote akipata muda aje tumuone.
Kwa majina mimi naitwa Beli White, ni mkazi wa kata ya Nanguruwe, kijiji cha Mtemba. Kiukweli nimefurahi kwa sababu leo nimeona bodaboda wote karibia wa kata ya Nanguruwe wamepewa mafuta katika pikipiki zao, na naambiwa kwamba mafuta ametoa dada yetu anaitwa Bi Shakira Lenga, kwa niaba tu ya kusaidia wakazi wa Nanguruwe na vitongoji vingine ambavyo wataamua baadaye kupita kwa kila kata ambayo wanataka kuamua kutoa misaada hiyo hapo hiyo. Kiukweli niseme tu kwamba huyu dada asiishie hapo. Kama ameamua kutoa misaada hiyo basi nampongeza. Nampongeza kwa sababu ni maendeleo ambayo ndio tulikuwa tunayataka 2025. Kiukweli nimefurahi sana. Hata kama sio bodaboda, lakini naamini kwamba kutakuwa na misaada mingine tofauti na hiyo.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa polisi kata ya Nanguruwe ndugu Titus Julius Godfrey amewataka madereva hao kuendesha vyombo vyao vya moto kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Wanapaswa kutekeleza sheria za usalama barabarani. Wanapaswa kuhakikisha wanavaa helmet, lakini wanapaswa kuwa na reflector, kufata sheria za usalama barabarani, vibao vyote ambavyo vimewekwa wanapaswa kuzingatia.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kazi iliyonipeleka kwenye kata ya Nanguruwe imefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.